Wengine. Mke ni mjamzito. Kila mtu anajua katika dunia hii, hata ukizaliwa hivi leo utaambiwa hakuna mtu mgumu kuishi naye kama mjamzito, kwa sababu ya mabadiliko ya homoni na hali ya matarajio yake ya maisha, na baada ya kujifungua hali yake ndio inakuwa mbaya zaidi. Ndio maana Qurani ikasema kuna wakati wa likizo, kwa sababu anabidi mtu kurecover kutoka katika ile hali. Kuvumilia nchi za maumivu kiasi kwamba unahisi ni kama mwili wako wote umevunjwa vunjwa, ndio ujifungue mtoto. Kisha ufike nyumbani ule mtoto umuite jina la babake, ubini wa babake. Wewe umejitoa muhanga kwa kitu ambacho huna faida nacho. Umnyonyeshe. Uhakikishe amepata joto. Uhakikishe diaper umeibadili. Uhakikishe kama unalia sikuone. Watamani pilipili huwezi maana unanyonyesha. Tamani kuweka nywele zako sawa huwezi maana unanyonyesha. Watamani kupaka kirimu huwezi maana unanyonyesha. Lakini huyu ambaye umempatia hii bahati, maana ni bahati, usikia na kusaliti.
Hakuheshimishi.
Uone kwa uthibitisho wa macho yako mawili kwamba anaye watu wengine ambao amewapangia nyumba mahali. Anaye watu wengine ambao anazungumza mazungumzo ambayo wewe anazungumza na yeye. Anao watu wengine ambao ni namba 1 katika maisha yake, wewe ni namba 10. Na utakapojaribu kuhoji katika mazingira kama haya, aidha upigwe au utukanwe. Kwani kuzaa umezaa wewe? Hata paka uzaa. Usinitishe na kuzaa bwana. Hata kabla yako pia nilishazaa. Kulikuwa kuna haja gani ya kufanya yote haya? Au kuna haja gani kama mke wako ni mjamzito uanze michepuko? Kuna haja gani kama mke wako amejifungua ndo rudi saa 4? Hata nikirudi saa mapema hapa kuna issue gani hapa? Kuna maziwa tu humu ndani. Wewe hujui kwamba inabidi umebondi na mtoto wako? Inabidi umecheza naye, inabidi asikie sauti ya baba. Imebidi ajue kwamba humu ndani kuna baba. Hujui. Inabidi aone kwamba nyinyi mnapendana, mmeshikamana. Ndo aweze kujua familia ni mshikamano, familia ni baba na mama, familia ni baba anapompenda mama. Na mimi nikiwa mkubwa nataka kumpenda mke wangu kama baba alivyompenda mama.
Anapompenda mama.
Hujui hayo. Wewe unaona hutakiwi kuwahi kwa sababu mke wako amejifungua. Kwani nini kinabadilika? Ni mke yule yule. Zaidi amekuletea zawadi. Na bahati nzuri yeye hana faida yoyote katika ile zawadi. Wewe ndio una faida. Wewe ndio umepata mtu kutoka kwako. Yaani unazaa mtu, unamzalia mtu ndugu zake. Na yeye mtu anatumia ndugu zake kukuchapa kihisia. Na ukijaribu kuhoji unaambiwa kwani wewe ndio wa kwanza kuzaa? Watu wote wanazaa. Na watu wengine hawatoki wakiwa hai kutoka kwenye kuzaa. Shukuru Mungu mke wako ameingia na akatoka yuko hai. Ndio maana watu wengine wanasema mke wake akijifungua, watu wengine huwapa zawadi wake zao. Lakini sisi tunao wengi ambao zawadi hawatoi, mapenzi hawatoi. Wapo.
Unakosa vyote.
Na mtoto pia umekosa. Yaani unakosa zawadi, unakosa mapenzi, na mtoto umekosa. Kwa sababu ataitwa jina la babake. Hakuna mtoto ambaye ataitwa fulani Lela. Hapana.
Lakini wakina mama si ndio wanakuwa zaidi, wanapendwa zaidi na watoto wao pia.
Kwa sababu watoto wanajifunza toka mwanzo. Nani yuko karibu na mimi? Mtoto hakugeukii tu. Kama hakuwepo katika maisha yangu sijawahi kumuona. Nani ataniambia babako anakuthamini nikamwamini? Wanawabadili fikra watoto dhidi yenu kwa sababu hamkuwepo. Hampo. Kama mtoto anajua mimi maslahi yangu yote kuanzia elimu, enkachifu ya mkononi, poda yangu ya usoni, sijui pasi ya shule, ni babangu. Nani atambadili fikra yake dhidi yake? Tunawabadili watoto fikra dhidi yenu kwa sababu mmegeuka. Mmetugeuka.
Kwa hiyo mnafanya makusudi.
Sijasema ni makusudi. Wala sijasema kwamba ni wanawake wote. Lakini wanawake 50% waliowabadili watoto wao fikra dhidi ya baba zao ni kwa sababu ya baba zao waligeuka kwanza. Mwanamke hageuki, Mr. Khatib. Mpaka utakapogeuka ndo mwanamke naye anageuka na wewe. Katika watu ambao wako loyo ni mwanamke. Kwamba kama akikupenda hasa ameamua kwamba huyu ndo wangu mtu. Hata familia yake kamwambia ondoka, huyu bwana hakufai. Kwanza atakuja kukuambia, unajua wanasema kwamba wewe unifai. Lakini mimi nawaangalia tu, wenyewe hawajui mimi na wewe tulipotoka. Lakini mtu ambaye anaweza kukugeuka ikiwa vitu vyake anavyovitaka vitabadilika ni mwanaume, wala haijalishi imetoka wapi. Ikifika siku yake kukubadilikia na kubadilikia tu, wala hajali. Hata kama una mtoto wa miezi 2 atakwambia bwana yeye mimi wakati wangu tayari. Ndio maana wanaume wanakimbia mimba. Lakini hamna mwanamke ambaye anakimbia mimba eti aipate mimba eti amkimbie mumewe, ha? Wewe usishangae, lakini wewe pia unafahamu mwanamke yoyote ambaye unamhurumia ni ambaye uko naye kwenye mahusiano, la kwanza ni mkeo au ni ndugu yako. Damu damu. Ndio mwanamke ambaye anaweza kukufanyia kitu kikakupain.
Lakini wanawake wote hata wakikufanyia nini unawapuuza tu. Lakini sisi hata jirani asipotusalimia sisi tuwasikia vibaya. Kwa nini fulani mimi nimemsalimia akaitikia kwa sauti ya chini?
Mm.
Sembuse mume wako kukujibu ujumbe. Yaani mume wangu nimemtumia waraka wa Yohana ananiambia okay au K au P. P ni nini? Paka, panya, pumba, pumzi.
Mm.
P ni nini? Au nikutumie message ndefu ya jinsi nashukuru umenichagua mimi niwe mkeo japo nina kitambi, uniambie okay, okay gani? Au K, K nini? Unajua saa nyingine unaweza tu kushukuru ukamkatua siku za hichi kitambi japo amenioa. Nasema mume wangu nashukuru sana, asante Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, umenichagua mimi kuwa mkeo, sina hadhi, sina sifa nyingi. Lakini ukasema tu bora tu lela.
Mm.
Umejimaliza. Sawa mke wangu, hata mimi nafurahi kuwa mumeo. K. K mimi sijasema watu waseme K. Au piga simu. Watu wote tunajua kwamba wanaume hawapendagi kuonyesha weakness zao. Piga simu, umeona message yako bwana hapa nzuri, asante. Utajisikia raha. Alafu kuna makelele lakini unaweza hata kukaa huko kwenye makelele, lakini unasogea hadi stand. Halo, vipi mke wangu? Sawa, nimeona message yako bwana, asante sana. Baadaye basi niko busy. Kumbe umekaa zako tu maskani. Vitu vingine ni vitu tu vidogo.
Mm.
La ataambiwa na nani kwamba mume wake hamthamini akamwamini? Ataambiwa na nani?
Mm.
Lakini nyinyi tunaweza hata tukaambia tunawathamini jamani, mume wangu asante, mkacheka. Wapo mimi nawajua wanaume ambao wake zao waki appreciate wanacheka.
Yeah. Kucheka ni furaha.
Sio furaha. Wanaona kama wanawake labda wanawazingua. Wapo wanaume tele wakiambia mume wangu mimi nimekukumbuka, sema wapi wewe? Wengi.
Umejua wanaume kwa nini wanasema wapi wewe? Yaani wanaona kwanza ni kitu, umejua mwanaume kuna vitu hata kama asipofanyiwa haoni kama vile ni haki yake. Yaani kusifiwa, sijui kuanza kusifiwa sifiwa, anaona vipi mbona kama leo anataka nipige na kitu kizito.
Ataka nikope nini? Hamna, lakini bwana muhimu mnataka pia kuna kipindi ukifika unakutana na magumu kiasi kwamba kama mke wako akikuappreciate wajisikia raha.
Eh. Mm. Lakini zile sifa za kweli, wakati mwingine unapewa sifa ambazo huna madamu. Eh? Wewe unaona kabisa kabisa sifa hii sina.
Mfano sifa. Mfano sifa gani?
Eh? Ah, bosi wangu huyo sasa. Eh? Leo hapa ni nyama ya kuku, kumbe mwenyewe umenunua dagaa kauzu. Sasa unaona hata nguvu zinakuishi. Unabaki unacheka. Sio unacheka kwamba unamdharau, lakini unaona hey, nini?
This is too much.
Haya mambo hayapo.